Haya yamebainishwa na mchungaji wa kanisa la TAG Olimringaringa lililoko kata ya Ilkiding'a mkoani Arusha, Jeremia Isaya Molel, wakati akitoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo mahindi, sukari na mchele kwa kina mama wajane na watu wasio na uwezo, huku akiwataka watu waliojaliwa kuwa na uwezo kuyasaidia makundi haya ambayo wengine wanaishi kama watu waliosaulika na jamii.
Hawana uwezo wowote. Kwa mfano wajane na yatima, wako pia watu ambao ni wazee na hawana watu ambao wanaotunza. Kwa hiyo ninasikia tu huruma kufanya hivyo. Niwaombe kwamba wawakumbuke wale watu ambao wamesahauliwa, kwa sababu kufanya hivyo ndiko pia Mungu atakufungulia milango mingine za baraka.
Mchungaji Yeremia anasema kati ya mambo ambayo yamekuwa yakimuumiza ni pamoja na kuona baadhi ya kina mama hawa na watoto wanakosa amani kwa kukosa chakula, ambapo anaeleza miongoni mwa maono alionayo ni kujenga kituo cha watoto yatima ambao ataweza kuwasaidia.
Ninatarajia kwamba mbele kwamba Mungu anipe nguvu nijenge kituo cha watoto yatima na wajane na wazee wasiojiweza. Alafu la pili pia natamani kuona washirika wangu pia nao wanakaa kwa amani na kwa furaha. Wakati mwingine tunapambana hata kuwachangisha wale wenye nguvu kanisani, hata na kuwapa washirika wengine mitaji ambayo hawana, ili kwamba kuhakikisha kwamba na wao wanafanya biashara, hakuna mtu ambaye anamtegemea mwenza.
Baadhi ya kina mama waliopewa msaada wa chakula wakaeleza furaha yao kwa kile kidogo walichopatiwa.
Ameniacha kwenye wakati mgumu. Nilikuwa nataabika nawalisha nini watoto. Umenipa chakula, ninakushukuru. Mungu azidi kukuinua na familia yako.
Kwa kweli mimi hapa niliposimama mbele yenu, mimi ni mjane, mimi ni yatima, sina baba, sina mama. Nilikuwa ninawaza nikienda nyumbani nitawapa watoto nini?
Oh.
Yaani ninawaza, lakini naona nina babangu wa rohoni na wa mwilini.
Oh.
Hakika hapa ninaposimama hapa sasa najua naenda nyumbani nitakula, watoto wangu watakula,
Oh.
Nilimwacha mamangu alikuwa analia nyumbani hana hata kitu ya kupika, lakini nilipofika mahali hapa mchungaji aliposema kama hata huyo mtu hayupo hapa, kama yuko nyumbani njoo tumchukulie, nikaenda kumchukulia. Nimefurahi kweli, leo tunaenda kula.
Kanisa la TAG Olimringaringa lina waumini zaidi ya 1500 ambapo asilimia kubwa ya waumini wake wanakabiliwa na changamoto za kimaisha ikiwemo ukosefu wa chakula, ambapo zaidi ya shilingi milioni 2 zimetumika kuwanunulia kina mama hao wahitaji mahindi, mchele pamoja na viatu vya shule kwa watoto wanaotarajia kufungua shule karibuni. Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, mimi ni Theodora Mrema wa Star TV.